Moyo uliochangamka ni dawa, lakini moyo ambao muda wote umeinama, muda wote unavuja damu, unavuja muda wote, moyo una masikitiko, huyo mtu kwanza atakufa haraka. Mtu wa hivyo hata akipewa dawa huwa haponi. Watu wa uraiani wanasema hata akivaa nguo hapendezi, yaani hata akala nyama akala vizuri, yaani moyo umeumia, una matakataka, una uchungu, una huzuni, moyo unateseka, mtu ana msongo wa mawazo mpaka baada ya kuchota unga kuweka kwenye sufuria songe ugali, anachota sukari anaweka kwenye sufuria la kusonga nini ugali. Bwana Yesu asifiwe. Moyo umechanganyikiwa yani. Sasa ukiendelea kuwa hivyo, humsogelei Mungu, husogelee uso wa Mungu, humtafuti Mungu akusaidia kutengeneza. Kuna kitu nitakwambia kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitakusaidia kwenye haya maisha. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kukuheshimu. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kukupa nafasi nyingine. Sio wote hawatakuheshimu wote, Glory. Nenda uendako, hawatakuheshimu wote, hawatakuelewa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakubariki wote. Unapotembea kwenye hii dunia, tambua sio wote watanielewa, sio wote.